Tukaingia tu kwa huku, hii ni minor theater inaitwa. Na hii ndo mapokezi yetu. Kwa mgonjwa kwa mara ya kwanza anapofika,
Mgonjwa wa OPD.
malipo, faili anaanzia hapa. Ndio.
Sawa.
Na hiki ni chumba cha mapumziko.
Na malipo yakoje?
Malipo kwa kuwa sasa hivi ni kituo cha afya,
Nataka kujua mapato. Kuna mabadiliko yoyote? Kwa sababu mapato yanatokana na wagonjwa kupata huduma kwenye hiki kituo.
Zinavyokwenda naona flow ya wagonjwa inaongezeka, japo haijawa kubwa sana, lakini flow inaongezeka.
Okay.
Kwa hiyo yanapanda kidogo kidogo, sio kama zamani.
Sio kama zamani.
Sio kama zamani.
Kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tuna uwezo wa kukaa wiki nzima hapa 10,000 au hamna kitu kabisa.
Na sasa hivi kwa siku?
Sasa hivi kwa siku kwa wastani hatujapiga hesabu, ila mhasibu unaweza ukawa na figa kidogo kichwani,
Kwa siku hata 50,000, 30,000, inategemea na population ya wagonjwa watakaokuja kituoni.
lakini kidogo imepanda, yamepanda. So far yamepanda.
Sawa. Na ile changamoto yenu ya kwamba wagonjwa hawaji hapa wanaenda kwenye zahanati, changamoto mmeifanyia kazi?
Tunaifanyia kazi kimsingi, watu wanakwenda kwa sababu ya kukosa taarifa. Najua watu wanapopata taarifa kwamba kuna huduma hii hii na hii, ni rahisi kuja kwetu, kwa sababu watu wengi hawajui kama hichi ni kituo cha afya, bado wanajua hili jengo ni zahanati. Kuna baadhi ya vipimo vilikuwa havifanyiki, kwa hiyo wamekariri mpaka leo havipo, lakini kumbe vipo na tunafanya.
Au popo wanaotesha?
Hamna. Kwa hiyo hili ni jengo la maabara, hii ni maabara yetu.
Okay. Mtu wa maabara yuko?
Twalibu ameenda lunch eh? Okay. Kwa hiyo ndio jengo la maabara, ila yupo na imeomba tahadhari kwenye ile store yake ya kuna
Hapa ndo kulikuwa na changamoto siku ya mwenge.
siku ya mwenge. Okay, changamoto gani?
Mabomba yalikuwa yanavuja.
Oh, tuliambiwa, lakini sasa hivi kwa hapa yanafanya kazi.
Okay. Ya tuliyobadilishaga kipindi hicho.
Lakini bado mfumo wa maji tunaushughulikia kidogo kidogo.
Bado una shida.
Na tulikuwa tunaitumia kipindi cha corona pia.
Ndio tuliweka kama karantini.
Sasa tunapeleka huko.
Ina operate vipi?
Leba tunazalisha.
Inazalisha.
Wakija tunawazalishia hapa. Tuna vifaa vya emergency mtihani.
Lakini kama kufanyiwa operation anafanya ndio mtihani lazima mlete.
Tuna operating table kule, kiko chumba kama chumba tu.
Okay, sawa. Kwa hiyo tutaelezana vizuri tukishakaa.
Sawa.
Umeona kuna majengo hayatumiki. Na serikali tayari ilishawekeza shilingi milioni 400 hapa, lakini kuna majengo hayatumiki. Sasa naomba nitoe nafasi aidha kwa katibu au kwa mganga mfawidhi wa kituo hiki utoe taarifa fupi.
Kutokana na kupandishwa hadhi ya zahanati ya Matimbwa mwaka 2018, na kituo hichi cha afya kina mafanikio yake na mapungufu yake. Katika mafanikio yaliyopo ni kuwa na jengo la upasuaji na wodi ya kina mama, kuwa na huduma za kina mama ikiwemo vipimo vya msingi vya maabara pamoja na ultrasound. Vile vile tuna watumishi, jumla wako watumishi 11 ambao inajumuisha madaktari wa kada ya wa ngazi ya MD wa medicine, stashahada watatu, wenye astashahada wawili. Tuna manesi wawili wa ngazi ya cheti na wasaidizi, samahani, medical attendant anaitwaje kwa Kiswahili? Medical nurse assistant, muuguzi msaidizi mmoja.
Pamoja na mhasibu msaidizi pamoja na katibu wa afya. Hao ndio watumishi waliopo katika kituo chetu.
Sasa kituo hakifanyi kazi masaa 24. Ina maana tukiongezewa watumishi, kituo kitaanza kufanya kazi masaa 24.
Daktari.
Kwa upande wangu nafikiri ili tuambatanishe kufanya kazi masaa 24 lakini na watumishi pia kwa hapa kijijini ni sehemu mwenyewe umeiona kuhusu kuja kuishi huku, yaani namaanisha majengo kwa ajili hata ya manesi yamaliziwe ili wawe karibu kwa chochote, hata wanaweza wakatoa msaada kwa karibu.
Kwa sisi tulipaswa tuwe nao, isipokuwa kwa kuwa kituo chetu bado ni kidogo, gharama za kuweka kuinstall ule mfumo zilikuwa zimetuzidi kidogo. Kwa hiyo tuliomba msaada pia kutoka halmashauri, na nadhani halmashauri wanalifanyia kazi hilo. Sasa
Mmeomba msaada wa nini sasa?
wa gharama, kugharamiwa pia.
Kugharamiwa
Ndio,
ili waweze kuwaletea mfumo.
ndio
Mmeomba toka lini?
wanalifahamu kwa sababu ni agizo. Kwenye vituo hivi mnatakiwa viwe kutoka TAMISEMI, sio initiative yetu. Wao wanalifahamu pia.
Kwa hiyo tukilifuatilia kule tutapata majibu, si ndio?
Nadhani tutapata majibu ya
Kama Kerege tayari.
Kerege tayari na wameniambia mfumo unawasaidia, wameweza kushuti hata kwenye nani, lakini hata namna ya kumonita mapato
muda unawasaidia
Pato.
imewasaidia sana. Walikuwa wanapata hata mpaka 15,000 kwa siku, sasa hivi wanafika zaidi ya 300,000 mpaka 5 huko. Kwa hiyo kwa siku.
kwa siku.
Kwa hiyo wenyewe wanaufurahia mfumo kwamba umesaidia sana.
Kama alivyoongea mfawidhi, changamoto zinafanana, labda kuzichambua zaidi na pale ambapo alisahau labda kulikuwa kuna utaratibu wa kulipa papo kwa papo, ambao utaratibu huo sisi tumeukuta tumepangiwa kwamba ni shilingi 5,000.
Halmashauri ndio imewapangia.
Sasa ukiangalia yule mgonjwa analipa ni 30,000, yani kujiunga na bima ya iliyoboreshwa ni 30,000 kwa kaya ya watu sita. Kwa ukipiga hesabu mtu mmoja anatibiwa kwa shilingi 5,000 kwa mwaka mzima. Sasa yule anakuja mteja anaweza akatoka na package ya dawa akafanya vipimo, ukipiga hesabu yake inaweza kawa hata 30,000. Lakini yule mteja ukiangalia gharama ya vipimo alivyofanya, matibabu aliyopata na bima yake aliyolipa ni vitu viwili ambavyo haviendani.
Bado kitu hamjaanza kutoa huduma zote.
Hakijaanza masaa 24.
Lakini mkianza ile masaa 24 nadhani hiyo itakuwa ni beta kwamba kaongezwa mtu wa maabara au sio?
Lakini
Lakini anahitajika, uhitaji upo.
sababu sisi tuko chini ya wanasiasa, wanaamini sisi ni kituo sasa hivi tunapaswa kufanya masaa 24.
Sawa.
Kwa hivyo vitu pia ni vyema mkawajulisha, sababu kuna vitu viko nje ya uwezo.
Utumishi wa umma unaongozwa kwa kufuata kanuni, taratibu, sheria, miongozo na maagizo mbalimbali ya viongozi wetu. Kwa hiyo nyinyi kama watumishi muhakikishe hapa Matimbwa nyinyi sio kisiwa. Lazima muhakikishe kituo chenu kinaendeshwa kwa kufuata hayo mambo niliyowatajia. Tunaelewana jamani? Ili utumishi wa umma uwe na heshima. Unajua mtumishi wa umma Bagamoyo ukiharibu, naangaliwa mimi kama dasi kwamba dasi hajafanya kazi yake ipasavyo. Tunaelewana eh? Lakini pia nilikuwa nataka niwakumbushe mganga mfawidhi, lazima watumishi wako pamoja na wewe unayowaongoza muhakikishe mnafuata kanuni za maadili ya utumishi wa umma mnavyowajibika kwenye majukumu yenu. Lazima myatii hayo ili huo utumishi wa umma sasa uweze kwenda. Msipotii mambo hayawezi kwenda. Na hiyo hali ikiendelea hivyo, mnakuta kuna vitu haviendi kabisa. Na kuna wakati kwa sababu hamuitii serikali, hata wale ambao wanawajibika kuwaletea huduma fulani wanaweza wasilete kwa sababu nyi wenyewe hamjaitii, hamjatii yale maelekezo mnayopewa na serikali yenu. Naitwa Kasilda Jeremia Mgeni, ni katibu tawala wa wilaya ya Bagamoyo.
Tuko kituo cha afya cha Matimbwa na nimekuja kwa ajili ya ziara ambayo ni mwendelezo wa ziara zangu ambazo nilizianza mwaka jana kwenye vituo vyote vya afya katika wilaya ya Bagamoyo. Kama mnavyofahamu, wilaya ya Bagamoyo ina vituo vya afya vitano ambavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa fedha kwa ajili ya kujengwa vituo hivi na tayari hivi vituo vinafanya kazi. Sasa ili kujua hivi vituo vinafanya kazi, nimeona ni vema nivitembelee kwanza nijue watumishi walioko kwenye hivi vituo wanawajibika. Kwa hiyo ninatembelea hivi vituo kwanza kujua changamoto ambazo zinawakabili hawa watumishi wanaofanya kazi kwenye hivi vituo, lakini changamoto zinazo vikabili hivi vituo, kwa mfano ukosefu wa dawa, vifaa tiba na mambo yanayofanana na hayo. Lakini pia kujua changamoto zao wao kama watumishi kama nilivyosema awali. Lakini pia kuwakumbusha watumishi masuala ya utumishi wa umma. Kama unavyofahamu, utumishi wa umma unaendeshwa kwa kufuata taratibu, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa na utumishi na pamoja na sekta hii ya afya. Sasa nataka kufahamu, tunakumbushana na wakumbusha watumishi kwamba wanatakiwa kuhakikisha kwamba utumishi wa umma unafuata mambo hayo ya msingi, lakini pia kuwakumbusha kanuni za maadili ya utumishi wa umma. Wao kama watumishi wa umma wanatakiwa kuzingatia maadili yao ya kazi. Sasa mimi kama kiongozi wao na mimi kama mkuu wa utumishi kwenye wilaya hii, mara nyingi nimekuwa nikipokea changamoto nyingi sana kwenye wilaya kwamba kuna kituo fulani kuna masuala ya rushwa, wanatoa lugha zisizo rafiki kwa wagonjwa, kuna wizi wa dawa na vitu vingi ambavyo vinafanana na hivyo. Kwa hiyo napita humu pia kuwaonya kwamba waachane na hivyo vitendo kwa sababu vinawapunguzia hadhi ya utumishi wa umma, lakini pia vitawatia hatiani kwa sababu wanapobainika wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Dr. Frederick Mackay ni mganga mfawidhi katika kituo cha afya Matimbwa, wilaya ya Bagamoyo. Changamoto tulizonazo katika kituo chetu ni watumishi ni kama zifuatazo. Idadi ya watumishi ni ndogo. Tuna watumishi 11 wakati kituo cha afya kinatakiwa kisiwe na watumishi chini ya 39 kwa kada zote. Changamoto nyingine ni kitanda cha kufanyia operation ambacho kitatuwezesha sisi kutoa huduma kwa kina mama ya upasuaji. Changamoto nyingine tulionayo ni mashine ya kutolea dawa za usingizi katika chumba cha operation, na chumba hicho cha operation pia kinahitaji kuwepo na AC machine. Changamoto nyingine, kituo chetu hakina gari la kubebea wagonjwa inapotokea dharura ambayo inahitaji rufaa au mgonjwa au dharura yoyote inapotokea kwenye jamii. Changamoto nyingine, hatuna huduma ya mochwari kwa ajili ya kuhifadhi miili pale kunapotokea mtu amefariki. Pamoja na hayo, kuna changamoto ya jenereta. Umeme tunaotumia ni wa gridi ya taifa. Kwa hiyo unapokatika na sisi huduma tunapata shida kidogo. Pia jengo la laundry ambako ufuaji na wa nguo pamoja na mashuka, ili jengo pia bado hatuna. Alafu na fence ambayo itatuwezesha kuweka mipaka. Kama unavyoona kituo chetu kiko karibu, kinashikana na shule. Kwa hiyo si salama sana watu kupita sehemu ambayo inatoa huduma za afya. Hizi ni baadhi ya changamoto kuu katika kituo chetu cha afya.